Kwanza ya mwanzo ni kwamba tunawaomba wananchi, hii ni elimu ya uraia, nawapa at least na wao waanze kuifanyia kazi. Kwa upande wa vyeti vingine vinakuwa sio taarifa sio sahihi. Ni kwamba watu waweko makini katika hasa kwenye vyeti vya kuzaliwa. Unajua kuna watu wanapenda shortcut. Wewe pengine tayari umeshamzaa mtoto wako, au pengine unahitaji cheti cha mtoto wako, unamwagiza mtu wa pili au watatu, na anakuletea cheti kabisa, pengine na risiti anakuletea, lakini je, ni sahihi? Unakaa na cheti pengine miaka 20, miaka 25, wewe kwa kujiridhisha kwamba bwana, hichi cheti changu mimi au dokumenti zangu mimi hapa ni sahihi, kumbe zinapelekwa katika sehemu husika, zinachunguzwa, dokumenti sio sahihi. Pengine umetumia pesa nyingi sana katika kuzipata, lakini vile vile pengine ungetumia njia sahihi, ukatumia pengine pesa chache tu, pengine shilingi 5,000 tu, shilingi 3,000, unakwenda vizazi na vifo pale unapata cheti. Lakini unamkuta mtu hata vizazi na vifo hataki kwenda, anaagiza, anapata cheti feki. Sasa wakati wa kusajiliwa unakuja kuangalia cheti hichi. Kwa hiyo hiyo ni tatizo, hiyo ni elimu ya uraia. Naomba wananchi wafuatilie dokumenti zao. Dokumenti nyingine sio sahihi, na mtu kabisa yeye ana imani kwamba hii dokumenti yangu mimi ni sahihi, lakini kumbe sio sahihi. Lakini hii inatokana na mambo ya kutumishana, watu wa kutumia agent. Hata katika vitambulisho vyetu unamkuta mtu kuja kuchukua kitambulisho tu pale, kuja kujisajili, anamtafuta mtu mwingine wa kumuongoza, lakini kumbe mtu mwingine wa kumuongoza pengine anataka kitu chochote. Mtu ataja kusema kwamba kitambulisho cha taifa kinanunuliwa. Vitambulisho vya taifa kwanza ni bure kwa mara ya kwanza. Endapo kama umepoteza, changamoto nyingine, wananchi wengi sasa hivi vitambulisho vyao wanavipoteza, sijui tatizo ni nini, lakini tunakuta wimbi nyingi sana la wananchi, wimbi kubwa sana la wananchi wamepoteza vitambulisho vyao. Kwa hiyo kitambulisho ni bure, lakini ukikipoteza kitambulisho kwa mara ya pili, serikali itakuchaji. Kwa hiyo unalipia shilingi. Hiyo changamoto nyingine. Kwa hiyo vile vile kuna changamoto ni kwamba mtu anakuja kujisajili anatumia namba hii, lakini baada yake mtu anakuwa ana namba anabadilisha bila kutupa taarifa sisi. Kwa hiyo huyo mtu tunapomtafuta kwa njia nyingine, kama ameshindikana, tukimpigia simu hatumpati. Kwa hiyo changamoto zipo mbili tatu, lakini tunapambana nazo na kuhakikisha kwamba tunatoa vitambulisho, na tunataka ifikapo mwezi wa 11, mwezi Disemba, mwezi wa 12, Disemba 31, mwezi wa 12, ni kwamba kila mwananchi tayari ameshapata kitambulisho au namba ya utambulisho.